Ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu ya Masaku imefaidika na mtambo unaotumia miale ya jua ya kusafisha maji ya chumvi ili kuyafanya salama kwa ukulima na matumizi ya nyumbani. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, maji ya chumvi kwenye shule hiyo yamesababisha hasara kubwa ya kuharibu mabati na mapaa ya majengo yao. Aidha, maji hayo yanatoboa na kuziba mifereji ya maji. Wanafunzi hao sasa wataweza kupata lishe bora kutokana na kilimo cha samaki na mboga watakazokuza kutokana na maji hayo.
As Ebara Group, we have a long-term vision to deliver water to 600 million people worldwide. This project in Machakos is an important step forward to achieve this target.
This is the cheapest of hygiene drinking water in the region here. By far the cheapest one at the highest quality water. This is the beauty of a sustainable solution, a clean solution, a circular economy, that there is no waste in this project.
Tuko na maji ya borehole, lakini tumekuwa na matatizo kwa sababu iko na chumvi nyingi, imekuwa ikifunga mifereji kiasi kwamba maji hayawezi kusambaa yakafika kwa bweni, hayawezi fika kwa vyoo, na tumekuwa na shida kila mara, tunang'oa hiyo mfereji tunaweka ingine mpya, na tumekuwa tukienda gharama sana. Lakini siku ya leo tunafurahia tumepatiwa huu mtambo ambao utasafisha maji kutoa chumvi na maji inakuwa fresh.
Miradi ambayo tumeweka kama hii hapa kwa shule, tunawasupport technically, manake tunaweza angalia performance, tunaangalia kama ni pressure inafanya pressure gani ambayo inafaa ama imeshuka,